Na mtazamaji, swala la usalama kwenye siasa ni swala muhimu sana, hususan kipindi hiki ambacho Kenya kinaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Na ili kutupambanua zaidi na kumrushia mwenzangu aliye maeneo ya Mombasa, kaunti ya Mombasa, mwanahabari Mohammed Ali atuarifu na mengi zaidi kuhusiana na mambo haya ya usalama.
Naam, shukran sana mwenzangu Ali Manzu hapa mkoani Pwani. Ndiyo tamati mwa kipindi ama mwisho mwisho wa kampeni, maana wagombezi wengi wameweza kuendeleza kampeni zao siku ya leo, wakijua kwamba kesho ndio itakuwa siku ya mwisho kabisa kwa kampeni zao. Na hii leo tuliweza kuzuru maeneo mbalimbali kushuhudia jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa yakiendelea. Niliweza pia kuandaa taarifa ifuatayo kuhusiana na siku za mwisho, siku za lala salama za kampeni. Ni dakika za lala salama, huku kila mmoja akionekana kuvuta kamba upande wake, kuanzia wagombezi wa urais, magavana, maseneta na hata wabunge wakiwa wamesalia na siku mbili tu kwa uchaguzi mkuu, kila mmoja akionekana kujaribu kurai Wakenya kuwapigia kura. Katika maeneo ya Nyali World Waters, Hassan Ali Joho, tofauti na wanasiasa wengine, alipeleka kampeni zake kwa kuwalisha watoto mayatima, huku akiahidi kuboresha maisha ya wakazi wa Pwani.
Nina imani kwamba watu wengi wameshafanya uamuzi, sasa ni kumalizia tu. Ndio maana leo nimekaa hapa na hawa watoto, sio kwa sababu ya kampeni, bali ni kushukuru Mwenyezi Mungu mpaka pale tulipofikia. Imekuwa safari ndefu, imekuwa safari ya kuchokesha kabisa.
Hapo kesho Joho atafanya kampeni yake ya mwisho katika maeneo manne tofauti, huku akiwasihi Wakenya kudumisha amani.
Amani, amani, amani. And niwakumbushe kwamba kuna maisha baada ya tarehe 5.
Mgombeaji kiti cha useneta Hassan Omar naye anatarajiwa kufanya kampeni yake ya mwisho ya useneta katika maeneo ya mji wa Kale. Wengine ni Suleiman Shahbal, Ibrahim Babangida, Najib Balala, miongoni mwa wanasiasa wengine wanaotarajiwa pia kufunga ukurasa wa kampeni zao hapo kesho. Hali ya usalama nayo ikionekana kuwa shwari, huku afisa mkuu wa polisi mkoa wa Pwani akitoa onyo kali kwa walio na nia ya kuvuruga uchaguzi.
Tumedeploy askari hata wale wako na nguo za raia ya kuweza kutembea ndani na kuweza kujua ya kwamba ni nani huyu na nani huyu na nani anataka kufanya nini na kadhalika.
Wapwani zaidi ya milioni 1 wanatarajiwa kupiga kura hapo siku ya Jumatatu na kufanya mabadiliko waliokuwa wakitaka tangu jadi, mabadiliko ya serikali ya ugatuzi. Mohammed Ali, KTN Leo, Mombasa. Naam, hiyo ilikuwa ni taarifa ambayo niliweza kukuandalia siku ya leo. Nikizungumzia tu masuala ya usalama kwa ufupi, ni kwamba mkoa wa Pwani utakuwa chini ya himaya ya maafisa 10,000 wa polisi watakaohakikisha kwamba kaunti zote 6 ziko chini ya usalama wa kutosha. Hapo jana usiku, yani usiku wa kuamkia leo, watu watatu waliweza kupigwa risasi na kuuawa walipopatikana na bunduki aina ya AK47, na hii leo mchana watu wengine 7 wameweza kutiwa mbaroni na maafisa wa polisi, hivyo basi kuonesha wazi ya kwamba polisi hawacheki na mtu.